Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kuzungumza mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Harmonize Konde Boy kutoka pande za Mtwara, Elephant mwenyewe au Konde Boy. Leo hii bwana ameweza kutusanua tena na kitu kingine ambacho tukaona ni kikiwa bado cha moto, inabidi mwana 2gether Online aweze kukipata.
Kabisa.
Wanasema supu ya mbwa unatakiwa uinywe ikiwa ya moto kwa sababu ikishapoa design kama wagi inanuka hivi. So Harmonize ameamka na sisi na sasa hivi tunafahamu kwamba yupo katika heka heka ya kutetea swala zima la tuzo.
Yeah, kweli.
Na tuliona jana ameposti jumbe mbalimbali kwenye ukurasa wake wa Instagram ambazo anaomba BASATA wamfikiria mara mbili mbili kuhusiana na kuanzisha tena maswala ya tuzo. So hilo swala kalimaliza na sasa hivi kaja na kitu kipya kabisa ambacho tumeona ni bora na sisi tukusogezee kikiwa bado cha moto kabisa. E bwana, Harmonize naona ameamua kazi.
Ameamua kazi, lakini sasa hatuna uhakika kama kweli hizo kazi zake anazozifikiria zikafanikisha au akakifanikisha, maana tunaona kama vile anakuwa na ahadi nyingi kidogo.
Ya unakumbuka siku za nyuma kidogo aliweza kusema kwamba atasaini wasanii wawili mwezi wa sita, mwezi uliopita manake atasaini wasanii wawili katika record label yake, lakini hadi sasa hivi hamna.
Mwezi wa sita huo, anasema mwezi wa sita. Yeah.
Mimi nikisema Harmonize muongo jamani, watu wanasema oh, 2gether mumpendi Harmonize sijui ni nini, lakini wenyewe mnaona.
Kimya si mwezi wa saba.
Hata mwenyewe nilikwambia kwamba Harmonize ana ahadi nyingi mzee baba.
Lakini mi naamini atatimiza. Unajua sometime na management unaweza kupanga hivi, afu unajua naye ipo yeye sawa ni bosi, lakini kama vile Diamond alivyo. Diamond ni bosi pale, lakini tena ana uongozi. Naye Harmonize yuko vile vile. Kwa hiyo anaweza akapanga kufanya kitu fulani, alafu kiwa kimeshindikana kwa sababu ya uongozi, ukasema hebu msubiri afanye kwanza kidogo. Nakumbuka hata siku zile ameahidi kwamba kesho nitatoa nyimbo tatu, na akatoa muda ni saa 3 asubuhi, kwa ni saa 10 na saa 1. Lakini walibadilisha ratiba ile mpaka inafika saa 3 hakuna wimbo, mpaka saa 10 inafika hakuna wimbo. Akatoa usiku saa 1 akatoa, afu na usiku mwingine asubuhi kabisa akawa ametoa. Kwa maana yake alitimiza hicho kwa ameahidi kwamba atatoa video tatu na kweli zilifanyika ni tatu. Sasa ahadi zake zinakuwaga sio kama ni za uongo, lakini waga zinakuwa kuna kuchelewa fulani hivi, zinachelewa.
Zinachelewa yani, zina delay.
Kwa hiyo maana yake kama issue ya kusajili wasanii, kusaini wasanii wawili, alisema hata mwezi wa 6 kwamba this month ana sign 2 artists, lakini hatujaona mpaka sasa hivi. Mwezi umekata wa 6, tumeshaingia wa 7 leo tarehe 5, hatujaona kitu kingine. Lakini sasa yeye akasema bado ana kitu cha kutuambia sisi mashabiki zake, sisi wapenzi na wa burudani kutoka kwa Harmonize. Maana jana aliongea kuhusu tuzo, yeye alisemea kwa wasanii wote, maana sio kwamba zile tuzo kwamba akishazianzisha ndio atakuwa anachukua tuzo yeye ni kwamba ni zake, hapana. Na yeye ni msanii kama wasanii wengine, maana yake anaweza akapata au asipate, ila ameombea tu kwamba tuzo zinaleta heshima kwenye muziki wa kibongobongo. Kwa hiyo baada ya kuwa ameongea vile bana, naona hizo tag zimeenda zimetembea sana, maana kwa BASATA si ni nini, nimeona Clouds pia ameliongelea hilo, nimeona baadhi ya media wameliongelea hilo swala, maana yake zinaweza kufikia BASATA husika na kweli kafanyia kazi. Sasa swala leo ambalo kuja nalo leo ni jipya kabisa.
Jipya na anasema mwezi Novemba.
Mwezi Novemba
Mwezi Novemba maana yake ni mwezi wa 11, yani before December, mwezi wa 12 Harmonize ana plani kutoa album nyingine.
mwezi 11 ya
Si kwamba ana plani, yani atatoa album nyingine.
nyingine. Na kwa kama unajua siku za nyuma nakumbuka na 2gether tuliwaletea kwamba alitangaza kwamba new album 2020. Unaona, yani maana yake albamu nyingine 2020, lakini hakusema tarehe itakuwa ni lini. Hakusema mwezi itakuwa ni mwezi wa ngapi, lakini anasema 2020 new album. Sasa atakuja ameleo sasa ameamua kutusanua kwamba itakuwa ni lini ile albamu itatoka, na amesema itakuwa mwezi wa 11.
Maana yake kibongobongo Harmonize right kama atatoa albamu hiyo. Sasa mimi simwamini sana. Yani Harmonize ni mimi natakaga yani mpaka kitu hadi akifanye. Lakini labda Harmonize tu akizungumza bwana mimi nataka kufanya kitu fulani, siaminigi sana mpaka afanye. Yaani mpaka nikione, nikikiona nasema okay, Harmonize shut up. Unaona? Ukiangalia kama vile alivyoahidi kwamba nitatengeneza redio Tandahimba, hadi leo hamna. Konde Boy Mgawa alisema kwamba utakuwa utafika mpaka mikoani, leo hamna, haupo tena.
Okay.
Ukiangalia sijui yani vitu vingi tu artist yao hasivi hana tena, hamna msanii yoyote ambaye kamsaini.
Ana majukumu mengi sometime.
So design kama mimi hadi nione kitu kakifanya ndo la mimi naamini.
Huenda
Lakini kitu kikubwa ni kwamba light kama Harmonize sasa atatoa albamu hiyo mwezi wa 11, maana yake atakuwa ni msanii wa kwanza kibongobongo kutoa albamu mbili ndani ya mwaka mmoja.
yeah. Ndani ya mwaka.
Alafu ukizingatia tena ile albamu yake ya Afroist Ina nyimbo 18.
Yeye mwenyewe kasema. Yeah. Alafu video hazijaisha.
Maanake nyimbo ni nyingi sana.
Yeah.
Video zake bado hazijaisha. Bado tena bado tena nataka tena kuplan tena kutoa tena nani album nyingine.
Zimetoka kama video 6 au 7. Albamu nyingine.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Harmonize mbona kama design kama hataweza hivi.
Yeye mwenyewe kwanza kaandika kwamba ndani ya mwaka mmoja albamu mbili ni hatari sana. Yaani mwenyewe anajishangaa kwamba ndani ya mwaka mmoja albamu mbili.
Album mbili.
Yeye mwenyewe kaandika anajishangaa, kwa hiyo anasema huu mwaka mwezi wa 11 itakuwa ni mwezi wa yani anasema kwamba fani nini itakuwa mwisho mwezi wa kufurahisha.
Wanasema kwamba December sijui ya November.
Novemba.
Ngoja tukusomea hapa hivi kitu ambacho Harmonize kaweza kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, Harmonize TZ. Hapa hivi naona ameanza kwanza kwa kusema kwamba next album, alafu akaweka pale Tembo November 2020. Unaona eh? Akaweka tena kwamba November is gonna be funny.
Kwa maana yake itafurahisha sana.
November inaenda kufurahisha.
Sana.
November inaenda kufurahisha. Alafu akaja tena akaweka tena nyingine akasema kwamba November.
November Rose, yani November huwa la upendo. Tena akaendelea, hakuishia hapo.
Yani hakuishia hapo eh?
Hakuishia hapo, aliendelea tena
Akasema kwamba 1 year 2 albums.
2 albums Elephant. Kwa maana yake ndio hivyo, huenda sasa anaweza katimiza kikweli.
Alafu Elephant.
Mimi naamini anaweza katimiza na akafanya kwa hicho kiplani. Na issue ya wasanii kusaini wasanii, huenda wasanii wapo washawasaini lakini hajawatangaza. Hajatangaza, maana yake wapo tayari, wapo kwenye mtazamo kama vile wanavyofanya WCB, wapo kwenye matazamio. Kwa hiyo chochote kinaweza katokea, tunaweza kusema kwamba alidanganya wasanii hajasaini, lakini leo akatangaza kwamba hao ndio wasanii wangu wapi official, kwa sababu sio kwamba umeona sasa ni mikataba lazima apigwe pigwe mapicha, anaweza akazuia tu akasaini mikataba pale, alafu baadaye akaja akawatangaza, si kwa special day akawatangaza kwamba ni wasanii wapya, ni vijana hawa. Vyote vinaweza vikafanyika, na mambo alikuwa anasema mengine kuisha kugombea ubunge, hatujui kama, sidhani kama anaweza kufanya kitu kama kile, kwa sababu hiyo kama mwezi wa 11 atakuwa na albamu, kwa wakati mwezi wa 11 huo ndio itakuwa kwenye mwisho mwisho wa uchaguzi ushafanyika, wapo kwenye harakati za nini za kuapishwa, watakuwa wamepatikana viongozi. Sasa sidhani kama anaweza katoa, labda anaweza katoa na akaenda akahusika na mambo ya ubunge, lakini sijapata skendo kwamba amechukua fomu wala nini, bado sasa hatujapata uhakika huo.
Au anangoja ngojea kidogo.
Tarehe 17 ndo mambo yote yanaishia hapa, mambo ya kuchukua fomu, mambo ya nini, kila kitu inaishia, kula za maoni si nini, tarehe 17 mwezi huu, maana yake ni kama wiki moja mbele. Kwa maana sisi tunachokiongelea sasa hivi kikubwa ni Harmonize kutusanua kwamba anakuja na albamu nyingine, na tujiandae mashabiki zake, wapenzi wa Harmonize.
Sasa sijui hii album sijui kwanza itaitwaje, I don't know, lakini vile vile sijui itakuwa na nyimbo ngapi. Kwa sababu Harmonize anavyoonekana kumbe ana store ya nyimbo nyingi sana.
Ana nyimbo nyingi sana. Unajua wasanii bana wanakuwa na manyimbo tu store, na watu kuyaweka. Nakumbuka Diamond alishawahi kusema kwamba kuna video moja si inaitwa I Miss You nakukumbuka ye. Alisema ile wimbo ni ya zamani kinyama, yani kwaga imekaa tu ndani store. Yaani kitambo sana, hata ndio maana hata alipokuja kuitoa watu wakaanza kusema mbona video yake mbona haiko kama vile yani mango ya zamani mlivyokaa kwa kina Lava Lava, ndo bado kabisa wameingia kwenye game, yani ndo kwanza wameingia WCB pale. Akasema hii ilikuwepo store kitambo sana. Kwa maana yake wasanii wanakuwa wanarekodi vitu alafu wanavitunza, wanarekodi.
Wanatunza ndani.
Sasa tukichukua hata ngoma ya ile ngoma ya Wizkid na Diamond, maana yake ishakamilika kila kitu, maana walionekana wako location Zanzibar, lakini washaweka kapuni, hatujui
Maana yake unaweza kukuta hata video tayari.
video isha, kwa sababu kila kitu alimaliza, yani kipindi ameenda Zanzibar, mapicha picha alikuwa mengi sana nini, inaonekana wanafanya shooting. Kwa hiyo ndio hivyo bana, mbona hizi tumsubirie kwa albamu. Mimi namkubali sana.
Unamkubali Harmonize?
Namkubali, wewe tumsubiri tu albamu.
Mimi Harmonize namkubali nikishaona kitu chake.
Kwa hiyo sasa hivi huwezi kumkubali hata umwamini kabisa.
Amna, siamini.
Kwa nini usimwamini?
Harmonize siamini. Harmonize ana ahadi nyingi sana, yani ana ahadi nyingi kuliko hata umri wake. Nyingi sana kwa wananchi.
Lakini anaweza katenda na akafanya.
Kutenda atatenda, ndio maana nikasema kwamba hivi mimi nitaamini endapo nikiona kitu hicho hapo hivi, lakini
Na yeye aweza kadanganya watu ambao wamemfollow, followers wake, mashabiki zake kwamba analeta albamu nyingine afu sionekane. Inakuwa sio shikaji, maana yake anajipotezea mashabiki sasa kwamba huyu jamaa anadanganya tu. Next time kuja kwa promise kwamba aisee naachia album. Alafu tushamzoea bana Harmonize waga ni mwongo. Lakini mimi naamini kabisa alichokipanga mwezi wa 11, sababu bado kuna miezi kama minne hivi mitatu hapo mbele, anaweza akatimiza akakamilisha kila kitu akaachia albamu yake.
Yeah. E bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea na ubonyeze yenyewe ili ujihakikishie kwa mtu wa kwanza Kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Chao.